Yaani mimi na ndani zaidi.
Ndio, tupe za ndani.
Nazo yule mzee ni mchawi hatari sana.
Kwa manake mzee Mpili ndo kaiua Simba.
Akija kufa yule, Simba Yanga tutaibuza hata mara 20 mfululizo.
Bwana, tuko mtaani. Tunawatafuta wale ambao walipokea kipigo, na mimi nilijaribu kuchukua kinyago cha mwamba, mzee wa kinyago hapa, kuona kwamba kwanza nikivue afu nimkabidhi mwenye mali yake. Bwana, mzigo nasikia ulikuwa mzito huu.
Bwana, kinyago ulikuwa kizito kwa kweli hiyo siku tarehe 19 Jumamosi. Hapana, ilikuwa ni hatari.
Bwana, kinyago ukija kwenye prosesi za kuoa zile wanakuambia mafiga hayo Matatu.
matatu. Muhimu.
Mafiga matatu si muhimu eh?
Muhimu sana, maana ukiwa na figa moja au mawili uwezi ukaivisha chochote. Kwanza na moto hauwaki.
Moto hauwaki.
Moto hauwaki.
Sasa ili figa la nne ambao umechukua Yanga inakuwaje? Moto unawaka au hauwaki?
I say hiyo ndo changamoto ambayo iko hapo. Hii ni changamoto kweli. Kwa naweza kusema ni msiba kwetu. Msiba kwetu. Kwa kweli umechukua, lakini kwa sababu washachukua na uwezi kutoa. Lakini sisi imetumiza sana kama mashabiki wa Simba, imetumiza mno. Wapo watu ambao wametoka Mwanza, ndugu mwandishi habari, wametoka Mwanza kuja Benjamin Mkapa, nauli tu laki kuja laki kurudi, na bado kiingilio watu wameingia VIP B, wengine VIP A 50,000 kwa 30,000, lakini watu walichokipata kimewaumiza sana sana. Mimi nasema dabi ya msimu ya mwakani kwa kweli viongozi wetu wa TFF inabidi wajipange sana.
Sasa viongozi wajipange vipi wakati nyinyi mnafeli?
Sisi hatujafeli. Mimi kwanza nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza vizuri. Sina mtu wa kumlaumu, siwezi kumlaumu Bwana Kamara wala Kijili ambaye amejifungisha wala nani, siwezi kuwalaumu wachezaji, wamecheza vizuri mno na walistahili kushinda gemu ile, lakini mipango ya waamuzi walipanga ile gemu iwe sare.
Wewe unalia na Kayoko naye?
Mimi nalia na Kayoko, nalia na Laizimeni. Walaizimeni kwa siku ile Jumamosi walikuja, walikuwa wanauza sura, walikuwa wanashangaa mataa.
Wanauza sura kivipi bwana?
Walikuwa wanashangaa mataa, hususan Laizimeni wa upande wa huku ambao makosa yametokea hadi tukaadhibiwa goli. Ukiangalia mpira foul ilipotokea na bwana Chama, Mwamba Lusaka ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo sasa hivi Mwamba hivi ngoja kwanza. Mwamba babu sio babu?
Mwamba mimi naweza kusema Mwamba sio babu.
Mbona ngata maneno?
Mwamba Lusaka sio mzee, umri bado unaenda uko vizuri, lakini Simba tulivyomwacha bwana Mwamba Lusaka na tukumwacha kama mchezaji mbaya, tulimwacha kutokana na utovu wake wa nidhamu. Mwamba Lusaka kipindi kwa Simba Sports alikuwa anavimba kwa sababu yeye ndo alikuwa keep player wa Simba na alikuwa tegemezi, yani alikuwa ndo kama baba wa Simba. Kwa hiyo ndo maana yeye akawa anavimba, akawa anajitumua kwamba yeye ndo top, hayupo mtu ambaye wakutana naye wa kupingana naye. Ndo maana akawa anatuvimbia sana wa viongozi wetu wa Simba, akawa anatambia. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakaamua kumwacha. Alivyomwacha Yanga wakamchukua na ndo anawasaidia kama hivi. Kwa sababu bila yeye nadhani Yanga alikuwa anatoka sare moja kwa moja.
Bwana, watu wanasema kwamba inaonekana nyinyi mganga wenu hana nguvu.
Hapana, sisi bwana, sisi uongo zambi, Yanga wako vizuri sana kwenye mipango ya nje, wako vizuri sana.
Mipango ya nje, wewe weka wazi mipango
nje ya uwanja, yani uchawi.
Yaani wanaloga. Wanalogea wapi sasa kila siku kwa Victown?
Yani wale we Mimi nakwambia kwani mzee nani yule mzee wa Mzee Mpili alikuwepo Alikuwa Songea.
wale wanashinda Victown. Alikuwa Songea. Alikuwa anasema alikuwa Songea kujiandikisha daftari la wakazi.
Game plan, game mind ya watu, yani mimi na ndani zaidi.
Ndio, tupe za ndani.
Nazo yule mzee ni mchawi hatari sana.
Kwa maana yake mzee Mpili ndo kaiua Simba.
Akija kufa yule, Simba Yanga tutaibuza hata mara 20 mfululizo.
Sasa mzee Mpili katokea kwenye ile mechi yenu ile ya goli moja, afu mmeshambulia sana Chama mpaka akaita mechi ya mzee Mpili.
Nakwambiaje, mzee Mpili ni mchawi tana. Yani mchawi kweli kweli, lakini mimi naweza kusema yote kwa yote mechi ile ilikuwa ni live shaili.
Nyie hamtaki wazee, Kaduguda hamumtaki.
Kaduguda Hapana, sisi bwana, sisi hususan msimu ulioisha tulikuwa na supermarket wengi sana.
ni wazee.
Yaani supermarket ningesema una maana akiwa duka likiwa dogo ni duka. Likishakuwa kubwa ni supermarket. Ndio msimu ulioisha tulikuwa na supermarket wengi sana ambao tulifungwa zile goli 5, sio kwa mpira, yani kimbinu. Watu walikula mpunga mkubwa sana. Siri za kambi, yani watu walikula hela ndefu sana, na wengine akaamua wakaomba kuachwa, wengine wakaomba tuwauze, wakina beki Inonga tukawauza. Watu walikuwa wanajivunja tu, mtu akisikia kujivunja anaivunja baada ya kuona ametangaziwa milioni 15 na Yanga milioni 20 sijui milioni 30, wakaamua kujivunja. Wakati wasijue kabisa wanalipwa mshahara zaidi ya ule. Mchezo wa Simba wanalipwa milioni 55, wapo wanalipwa 40, wapo wanalipwa 70, kuna watu wanachukua hadi milioni 100. Siri ya kambi wanakwambia.
Sasa dabi imeshaisha.
Ndio.
Mshahukumiwa. Una chochote cha kusema kwamba Yanga Mnamuweza sasa hivi?
Kikubwa mimi nazidi kulalamikia waamuzi wetu. Yanga anafungika. Yanga anafungika bila shaka, Yanga anafungika. Sisi tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana sasa, kwa sababu waangalia walivyo lafu Yanga, yani Yanga kitu kimoja ambacho wanaenda nacho. Mchezaji wa Simba akipigiwa pass tu wanamwendea moja kwa moja kama mbogo. Yani moja kwa moja, yani kabla hujajiandaa wewe utaka upige pasi, watu washafika.
Watu washafika, washachukua mali.
Hata wawili wanafika kukuharibia. Wapo watakao kukanyaga, watakao kupiga mtama. Lakini refari anameza filimbi, anaangalia, ana balance, anakwambia nyanyuka, sifuta, sijaona kitu hapo. Ina maana yuko tayari refari, watu wa Simba wavunjike, waumizwe, lakini yeye awanufaishe upande wa pili. Niliona hilo changamoto, Kayoko ni shida. Ndio maana nakwambiaje, mimi shabiki wa Simba alialia, nimeona ile game. Nasemaje, dabi ijayo mwezi wa 5 kama Kayoko atachezeshwa, mimi nasema sitaenda Benjamin Mkapa. Mimi hapa Kinyago Tabata, mwana Simba alialia, naipenda sana Simba yangu na mahaba nayo mno, lakini kama atapangwa Kayoko sitaenda. Naamini wacheza mashabiki wengi hatutaenda, tutawaachia tu kikosi cha Simba kikacheze wenyewe kama wenyewe, kwa sababu ombi langu kubwa kwa TFF, matatizo wanayaona na matatizo hayajaanza jana, yameanza muda tu. Ila ukiangalia mechi ya hiyo ya Simba na Yanga hiyo ya juzi, utaka uone waamuzi wetu kama wana changamoto. Ile Ateba alivyokuwa amepata ule mpira anataka kwenda kufunga lile goli. Ateba alikuwa offside, lakini mwamuzi kibendera kalala, anashangaa mataa. Kazi yake nini?
Kwa kwamba ingekuwa kamba ungesema leo offside ingekuwa goli.
Mimi nasemaje, tunaangalia makosa ya waamuzi, changamoto hizo. Yani ndio jinsi gani hawako serious, hawako makini.
Sawa, sasa twende kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Samson Mbangula. Mechi ya mwisho Mlala Yombo.
Ndio.
Kesho Tanzania Prison ndani ya Sokoine.
Bila shaka tunaenda kupambana. Ugenini kuna game ngumu sana. Inajulikana hiyo. Yaani hata Yanga wenyewe wakitokaga wanaonaga cha moto. Ugenini kuna game ngumu sana, lakini Simba kama Simba tumetoka kupoteza game ya Yanga ambayo Yanga wamechukua point 3. Lakini sisi bado tuna kinyongo nazo sana hizo point 3 tulizochukua, kwa sababu yani tumeonewa, lakini tunaenda tumeachana hilo, tunafunika, tunaenda mchezo mwingine ambao wa Prison pale Mbeya. Mimi ni kama Kinyago Tabata, mshabiki mwanahamasa, mpambanaji. Naomba wana Mbeya wote wanaopenda Simba Sports waje hapo waisapoti Simba yao imetoka kupoteza kwa Yanga, lakini tutafanya juu chini, tutacheza kweli kweli, tutapambana, tutahakikisha tuchukue point 3 za Tanzania Prison. Tanzania Prison iko vizuri, wamesajili na sisi tumesajili, na sisi tunaamini ugenini ni kugumu, lakini Simba Sports tuna uwezo wa kufanya vizuri, tuna uwezo wa kushinda na tuna uwezo wa kuchukua point 3. Tanzania Prison ajipange, lakini Simba tuna njaa, tuna maumivu ambayo tumetoka kuburuzwa huko, tumetoka kufanyiwa ziaka ambayo yani too much. Watu tulizima simu mapema kutokana na changamoto iliyotukuta. Lakini Tanzania Prison wakae kwa kutulia, wakubali, wakatae, sisi Simba tuna njaa nazo na huo bingwa sisi tunautaka.